Halo. Eh, poa. Uko wapi mbona sikuoni? Eh, sikuoni. Kama unakuja fanya faster basi. Eh, mimi niko hapa nisimama kabisa na watoto tunatembea tembea lakini sikuoni. Uko mbele ama nyuma? Poa, faster basi. Unasikia? Mimi naona bora nikufuatilie sababu nikikusubiria hapa utaniweka sana na hapa sielewi hapa. Eh, acha nikufuate fuate. Uko hivi mbele? Poa, nakuja basi. Fanya faster.
Hapa yuaje? Haina haja niende. Ngoja nimsubiri hapa. We, na yule venye namchelewesha, sijui nikija hapa hata nitamwambia nini. Lakini sitakosa cha kumwambia. Akija hapa nitamwambia alikuwa ninapewa vyombo nioshe, nifue, yani kazi nyingi tu.
Baby, hii ni haki kweli? Yaani natembea kote huku nikupigia simu nasema niko hapa mbele, niko hapa mbele, natembea mpaka nakaribia kwenu bwana. Lakini
Lakini babe, si ninafika, shida iko wapi?
hakuna shida, ila umeniweka sana. Natembea kote huku mpaka nakaribia kwenu. Mbona usipate?
Nilikuwa ninapewa kazi nyingi na mama, naomba nioshe vyombo, nifue na nipike. Sasa mimi ningetoka vipi?
Na mbona uniambia unakuja?
Lakini si ninafika, shida iko wapi? Si tuongee tu, pole basi.
Sawa, hamna shida, siwazi. Uko poa lakini vipi tuweza kaa hapa tuongee?
Niko poa. Mm.
Lakini ngoja kwanza. Vipi huku kwenu hakuna shida shida, kwa sababu hapa mahali inaonekana kuna watu watapita.
Ah, hakuna shida yoyote, kuko sawa.
Sasa hakuna shida, najua huko kwenu, mimi huku si kwetu.
Ndio maana nakwambia kuko sawa kwa sababu najua nkwetu, hakuna shida yoyote.
Sawa. Alafu vipi, mbona kama kuna begi hapa?
Eh, ili begi basi ninafanya kudanganya mamangu, naambia nenda kwa rafiki yangu nampelekea vitu vyake ndio nikaja kuonana na wewe.
Oh, kwa hiyo alikuwa unamdanganya mama yako.
Mm. Ambaye singeweza kutoka bila kumdanganya. Unajua mamangu ni mkali.
Sawa, sijali. Kama kuna shida tukae basi.
Mm.
Tukae hapa basi.
Mimi nataka nikukalie.
Siwazi. Sawa. Na nyingine. Nasonga hapo kando kidogo, hapo kuna barabara. Unaona?
Mm. Eh, babe.
Ambalishi basi.
Sana umpendeze. Mtu kama msanii gani kwa Tanzania?
Kweli.
Mm.
Unatania wa msanii kweli?
Mtu kama namsahau jina lake.
Fananisha na msanii mzuri basi, sio hawa wasanii hawa. Wauza miogo hawa si wasanii.
Sio wasanii wa Kenya.
Sasa sitaki wasanii wa Kenya.
Sasa babe, wanipeleka lini kwako?
Eh.
Kila siku wasema tu tukutane vichochoroni.
Wataka kwetu?
Nataka niende kwako.
Usiwaze, mimi nitakupeleka geto na
Ama una mwingine?
sina mwingine, usiwaze, ni wewe peke yako.
Sio mimi nina wivu.
Ah, usiwaze.
Ama unipendi.
Mbona nakupenda tu sana. Shida iko wapi?
Mbona kunipeleka kwako?
Nitakupeleka hata kabisa.
Hata saa hii.
Hata kwanza nimekumbuka kitu nikuulize.
Mm.
Jana toka saa ngapi harusi?
Tukuja asubuhi.
Jana kuja asubuhi.
Mm.
Baby kweli?
Kweli.
Ulikuwa unafanya nini kwa harusi mpaka asubuhi?
Silikuwa nacheza.
Ah, unacheza wewe na nani? Mbona mimi sikuenda, nilikuwa geni.
Nilikuwa na mama yangu.
Si ungeniambia basi tukaelekea wote.
Na wewe ungenishika shika.
Ah, kwani vibaya kama nikashike nani usiposhika yeye?
Basi next time tutaenda sote.
Sawa, ukiwa na harusi nyingine niambie.
Sijali.
Alafu yule jamaa vipi anakuja? Ana shida?
Mimi hata simjui.
Asije ikawa kaka yako yule atakusumbua.
Simjui.
Kama mjui sawa, ana shida.
Jambo jambo.
Poa.
Salama.
Ah, tumetulia bro. Unasema mjui kweli?
Simjui.
Mbona nakuangalia sana?
Mimi nashangaa.
Unashangaa nini?
Sasa kuangalia babe.
Ah, usiwaze basi. Kama ana shida, kama mjui sawa, haina shida. Mimi naona time imeenda. Na bora tuendelee kama sina. Nainuka basi.
Lakini mimi babe naenda kwa rafiki yangu. Kwanza.
Wapi?
Nyumbani nitaenda baadaye. Huko mbele.
Basi hamna shida. Nisindikize kidogo basi.
Na ni wewe ama mimi ndo?
Ah, twende.
Alafu da yule mtoto nisipoteze bahati, wanakuja ama hapa lazima nifanye kitu. Fanye nini hapo? Yule mtoto mpaka nipate. Kwani yule jamaa anampatia nini? Yule jamaa kama mgeni mgeni hapa kwetu. Alafu yule mtoto nifukuzia kutoka muda mrefu sana. Alafu anapatikana jamaa mwingine hata sielewi. Ah, wallahi yule paka ni. Ah. Najua lazima atapitia njia hii. Sasa hapa nisiende popote. Kwani fanye teni nijifiche mahali wakipita yule madam nimfuate. Lazima nimkatie. Yule kama nani jamaa mwenye mjinga mjinga tu anakuja kijijini kwetu alafu anaringa anatamba tu. Ah, wapi? Nakumseti mahali fulani hivi fresh. Akipita naruka naye. Lazima tu ataingia kwenye hii. Ah, nafikiriaje? Anyway, nisichelewe. Ah.
Sister. Sister. Samahani. Samahani sister.
Bila samahani.
Ah, pole lakini kwa usumbufu, ni kama mwenyewe ulikuwa na pita zako hivi. Sasa nisiwe mrefu sana. Nadhani nimeniona nikipita hivi. Si ndio?
Eh, nimekuona nikiwa pale.
Eh, na nimekuona pale umekaa na kajamaa kingine mwenye eleweki nini sijui umempata wapi mwenyewe.
Ni mpenzi wangu.
Ah, sasa wewe jiangalia hivyo ulivyo, alafu wewe yule anafanana na wewe kweli?
Ah, basi maisha yetu haya kuhusu.
Hata kama najua kweli, lakini sasa anyway, acha tuachane nayo. Kiufupi, mimi binafsi usione nimekarangwa na jua, nimekusubiria muda wote huo. Kiukweli mimi sikupita nikaenda mahali popote pale. Nilikupita pale tu, nikasubiri pale, nikakusubiria wewe. Unaelewa? Sasa cha muhimu ni kwamba kiukweli mimi yani nimekupenda. Nilipokuona pale, nilipopita tu nikasema huyu siwezi enda popote pale mpaka nikutane naye siku ya leo, niongee naye mpaka nielewane naye, kwa sababu da walai bila wewe sasa hii siwezi, yani sielewi kabisa, umenichanganya, nimechanganyikiwa. Kwanza hebu naangalia mimi naonaje, Alafu nifananishe na yule mtu wako mwenye aeleweki.
Eh, eh, kaka.
Tafadhali Tafadhali hebu nielewe basi. Unasikia? Mimi nimekupenda na wewe. Mimi nataka nikubadilishe maisha yako hayo, nataka nikubadilishe uonekane mtu wa maana. Unaelewa? Lakini mimi nadhani umenielewa nilichokuambia. Yaani sio kwamba eti nakutania, mimi nakwambia ukweli. Unaona? Na usinione hivi ukasema mbona nini, mimi nimekupenda kutoka moyoni. Mimi nataka kubadilisha maisha yako. Unaelewa? Hebu nielewe basi ninachokuambia.
Mimi sikupendi sasa. So unaona mpenzi wangu pale ama?
Sawa, sawa kuna mpenzi wako, lakini hebu angalia kipande wangu mimi. Eh? Unajua mimi upande wangu mimi nimekupatia thamani kiasi gani? Hebu jiulize kwanza.
Wewe kaka umetumwa ama umejituma? Mbona sikuelewi?
Sio hivyo. So, okay sawa, utanifikiria tofauti. Lakini mimi sipo hapo unapofikiria wewe. Unaona?
Umeona yule mwenye mwenendo naye pale? Yule basi nampenda sana, yaani nampenda.
Yaani sijui nikwambie. Mimi nimejishusha kwako. Unaona? Kwa nini usinielewe mtoto mzuri?
Sikupendi.
Sikiza nikwambie mtoto mzuri. Mimi niko radhi nikufanyia chochote kile utakachoniambia. Ili mradi tu unajua wewe ni mrembo bwana. Hebu jiangalia ngozi ya kama malaika hiyo. Hmm?
Niwe na ngozi ya malaika, niwe na ngozi ya shetani, tena bado sikupendi. Nishakwambia sikupendi mimi na mtu wangu. Mbona unalazimisha wewe?
Sikiliza, sikiliza mrembo, hebu nielewe basi eh? Unajua mimi nimekupenda kiasi gani? Kwa nini nataka kuumiza moyo wangu? Yaani kufikia sasa hata sitopata tu usingizi walai. Wewe sikiliza, nielewe basi.
Wewe kaka vipi, mbona nishika?
Tulia.
Kwani mapenzi yalazimishwa?
So,
Mimi sikupendi bana.
nielewe basi. Mbona hivyo lakini nawe.
Sikutaki, mimi na mtu wangu.
Okay, sawa, lakini hebu angalia kipande wangu pia. Eh? Mbona lakini unanifanyia hivyo? Unajua utaniumiza sana.
Siumie.
Hmm? Sasa hebu angalia, hebu kuwa na utu basi. Kuwa na utu tafadhali bana, kuomba. Hebu nikubalie basi langu.
Alafu unajua kama mpoteza time yangu hapa. Wanipotezea time.
Pia mimi niko na mahali na wahi, lakini sasa sikiliza mrembo, hebu nielewe nawe.
Wanichelewesha.
Mbona kaa hivyo lakini? Eh? Yaani huko radhi mwenzako aumie, lakini usimsaidie. Hebu nisaidie basi.
Kwa mimi nikusaidie? Jamaa mimi nimekuwa shirika la msaada. Mimi sina msaada, sikupendi.
Ama nataka nijiue ndio uamini kuwa mimi nakupenda ama watakaje? Eh?
Kwani ukijua wewe ndo anza.
Ah, sikiliza basi, mimi nakupenda bana.
Walikufa wangapi?
Hebu nielewe basi mrembo. Hmm?
Nitakufikiria lakini siwezi kujibu leo.
Sasa ukiniambia hivyo mimi sasa nitakosa usingizi mimi siku ya leo. Hebu niambie, hebu nipatie jibu nzuri. Sasa mrembo, sijui yaani okay, sawa, nimekuelewa lakini utanifikiria, lakini vipi niwe na matumaini ama ndio unaniambia hivyo utanifikiria, lakini yaani kama yaishe hivi.
Sishakwambia nitakufikiria, shida iko wapi? Ama nataka nikatae?
Ah, sio hivyo.
Tulia basi, sio na papara.
Okay, sawa. Sasa umesema kwamba utanifikiria. Sasa hii lini maybe tutakutana tuongee vizuri labda. Sasa ukisema nitakufikiria, sasa watu ukienda tukiachana kama hivi haieleweki hiyo sasa. Eh?
Nitakupa namba ya simu. Sasa si nitakupa namba, shida iko wapi?
Nawajua nyi wanawake bana, nawajua. Kwa nini sasa tutafutane kwa simu wakati tumeonana?
Wewe mimi nifanyeje?
Hebu niweke wazi bana tu hapa. Sisi sikiliza nikwambie na uambie msikilize.
Siwezi kuambia sasa hii. Eh, sema nishika.
Sio hivyo. Mimi niko sawa, sina shida na wewe. Unaelewa? Hebu sikiza nikwambie hili kweli. Si wanaume bana, nawaelewa ni wanawake. Yaani naambia wewe mtu anakupatia namba nini, mwisho wa siku kia mrembo, nimekupatia thamani kubwa sana kwa upande wangu. Unaelewa? Sasa hebu niangalie kwanza, alafu niangalie na wewe mwenyewe. Nimekwambia hebu angalia ngozi ya malaika kabisa. Sasa wako kwa wapi sasa?
Sawa, lakini mimi nina shida.
Nimekwambiaje? Nimekwambia mimi niko tayari kila kitu ya. Mimi nimejitoa kwako. Wewe niambie.
Sasa unajua ni shida gani? Si nisikize mwanzo.
Ndio nimekwambia wewe niambie shida yoyote ile mimi nitakufanyia kwa kweli.
Sisi kwetu Jumamosi kuna harusi. Kwa hiyo sasa wenzangu na madera mimi sina. Nitakununulia.
Sasa hiyo ndio shida hiyo. Hebu relax kwanza. Mimi nileta kwangu wewe relax, furahia kabisa. Yaani ndio limeisha kwangu. Unaelewa? Yaani niambie wewe kwanza unataka nguo aina gani ama dera aina gani na mangapi?
Nataka madera mawili na viatu na mtandio.
Mbona ni kitu kidogo tu hicho? Mbona kuna wasiwasi mtoto mrembo kama wewe? Hebu jiangalie kwanza.
Naogopa.
Angalia sasa. Kaa watu kama sisi utaenjoy maisha. Angalia basi. Hii ukiangalia time imeenda, lakini maybe siku ya leo nikapata muda tukakutana kwenye sehemu za jioni jioni.
Mbona sipati?
Sasa kama haiko, mbona nisikufanyie tu mara moja? Sasa hii leo hivi vitu tutapata tena. We niambie tu muda gani mimi nitakupatia pesa utanunua wewe mwenyewe. Unaona?
Ni kama 1000 tu.
Mbona pesa kidogo nawe? Hebu niambie pesa ya kueleweka. Mtu akuniambie pesa ya kueleweka, nijue kwamba yeye nimefanyia mtoto mzuri, nimefanyia vitu vya kueleweka. Wewe unaniambia, hebu niambie pesa ya kueleweka bana. Okay, sawa, mimi nitakuongezea zozote zile nitakuongezea ili enjoy zaidi.
Nitashukuru.
Sasa fanya hivi. Mimi nakuja kwenu. Mtu wa kwetu, unaelewa. Sasa mimi nitakuja pale nyumba kwenu pale. Unaona? Pale mimi nitakuja pale nyumba kwenu, ukiwa pale nyumba kwenu na kule barabarani kwa tunakuona. Sasa mimi nikipita lazima utaniona. Na sasa ukiniona tutaona wote upite.
Sawa.
Unaelewa? Usiniangushe basi.
Sitakuangusha.
Mambo si hayo bana. Tena na yule mshamba na anakupatia nini yule?
Lakini usimseme sana nawe.
Nani mjinga ndio maana wewe naye. Usikasirika sana. Anyway, sawa wewe. Ni bwage.
Basi nipe pesa za viazi.
Mbona sasa mrembo? Ha? Yaani
Sasa mbona nini? Sasa si umesema utanifanyia kila kitu. Mimi nataka pesa yangu kanunue viazi.
sikiliza, sikiliza. Unajua hii tepite zangu hizi sikuwa na uhakika kwamba nitakutana na wewe siku ya leo. Lakini vile tumekutana nimekuahidi kila kitu nitakufanyia. Oh. Mbona utafurahi?
Basi sawa. Basi sawa.
Sasa tukutane, alafu ndio nitakuonyesha kwamba mimi ni nani. Unaelewa?
Sawa basi acha niwahi, nachelewa.
Nataka kubadilike bana mtoto. Kwa nini ukae namna hiyo?
Sawa, bye.
Poa. What's up, what's up, what's up?
Baby vipi, mbona sikuelewi? Unaona unanipita kama unijui hivi. Nini mbaya?
Sasa kuniambia hujui kosa lako lilipo.
Sijui, ndio maana nikakuuliza hivyo. Kosa yangu gani?
Nikwambia nataka nini? Nikwambia nataka dera.
Kuhusu dada nilikwambia utapata.
Nitapata lini? Harusi Jumamosi imefika, hata kwa nilivyokuambia mpaka sasa hujanijibu chochote. Simu zangu hushiki, unataka mimi nifanye nini?
Nakumbuka asubuhi ninakupigia na ukawa hushiki simu.
Wewe peke kupigia ushiki simu.
Nilikuwa busy kidogo ndio maana ukaona nikawa sishiki simu zako.
Yako ni hayo nishakuzoea. Ehe, ulikuwa unasemaje?
Mbona unaniongelesha kama unijui hivi?
Unataka kuongelesha vipi kwani?
Kwani shida iko wapi? Nilikukosea wapi mama?
Nikwambia nataka dera. Kwa hiyo nataka mimi niende kule mchafu wenzangu wapendeze.
Dera utapata, sijakataa.
Nitapata lini? Na leo ni Ijumaa, harusi ni Jumamosi ambayo ni kesho, ehe. Umenipangia nini?
Usiwaze, usiwaze, dera utapata. Ndio maana nilikuwa natembea tembea hivi kutafuta wewe, kwa sababu nikupigia ushiki.
Wewe bwana, we, achana na mimi. Mimi mtu mwenye hana pesa, mtu mwenye hanihudumii mimi simtaki. Achana na mimi, fuata maisha yako.
Imekuwa hayo tena.
Kwa hayo.
Kwani shida iko wapi? Mbona sikuelewi? Kama mahesabu ya dera si nitakupatia.
Utanipatia dera lini? Nilikwambia tokea Jumatatu mpaka leo ni Ijumaa, harusi mfika kesho.
Niko kwenye harakati za kutafutia, ndio maana ukaniona nimetulia sana.
Kwa hiyo tafuta pesa siku zote hizo upate.
Lakini sio shida, vitu vingine huwa vya kuongeleka tu kwenye fresh.
Mimi sio shida zangu, nishakwambia sikutaki, achana na mimi. Fuata maisha yako.
Ah, so hivyo hapo sijakuelewa, sijakuzoea hivyo. Kwani shida nini?
Basi usinishike. Yaani wewe mtu una pesa hapa nifatafata, achana na maisha yangu, fuata maisha yako.
Baby, baby. Sawa, hakuna shida.
Wa. Wa. Habari yako kijana?
Salama.
Nimekuona kwa mbali sana, uko na matatizo. Matatizo yako ninayafahamu.
Nafahamu kivipi?
Ninajua uko katika misukosuko ya mapenzi na ndio yaliyokuchanganya ubongo mpaka kuharibu. Sasa hivi unaenda, lakini njia huzioni vizuri. Ninalifahamu.
Wewe umejuaje?
Usitie shaka, nimefahamu kabla sija kuona, nimekuwa ninaifahamu.
Ah, mzee, ni kweli nikiangalia hivi kenye unaongea ni kweli kabisa, kwa sababu hivi majuzi kulikuwa kuna msichana wangu nilikuwa nampenda sana, lakini nakumbuka kuna siku nilikutana na yeye akawa yuko tofauti, akamsimamisha hata kusimama, ananiongelesha kama anijui, na nikimuuliza anasema yani sababu zenye hazieleweki kabisa. Sasa hicho kitu kinanichanganya sana kwa mimi.
Nimefahamu kabla sija kuona, na kwa hilo iko la msingi. Shika hiki hapa. Hii ni pete.
Hili nini?
Hii ni pete, ila pete hii iko na masharti.
Sharti gani?
Masharti yake utaisugua kidogo, kisha utaongea unachokihitaji, utafanikiwa.
Sawa.
Usisahau matumizi. Kwaheri.
Useme alafu ukasema wewe sijui nini kuliniboesha kule mahali nipeleka. Kuangalia. Yaani kuleta mahali unataka baridi vizuri kama beach vile.
Nakuona mazingira yake mazuri yanatulia.
Unaona? Yaani ule upepo wa bahari ndio kama huu sasa. Angalia vizuri basi, hebu angalia. Unasemaje mtoto mzuri?
Mimi sina hata usemi.
Ha?
Sina usemi.
Na usiniambie wewe sijui umeanza kubaba sijui na wapi ya njaa.
Kama mtu ana njaa, mimi sikushiba.
Sasa umeitisha mwenyewe.
Mimi nilikuwa kukwambia.
Sasa wewe unaogopea nini kwanza eh?
Sija kuzoea.
Ah, wallahi waga koroga sasa hivi.
Sasa wewe ni yako ni ya kunioa ama ni ya kunichezea?
Yaani mimi nishaingia mazima, mimi nishaingia mazima. Yaani sasa hii sioni tena huko mbele, naona wewe tu.
Sasa moto kwenda kwetu.
Unajua kule kwenu mambo ya polepole. Sasa wewe huwezi kuwa tayari tu kwenda tayari nyumbani nini. Unajua kule ni mahali kuna watu wazima, kuna wazee kule. Unaona? Sasa ukianza tayari mambo yako ya kitotototo utajaibisha.
Si mambo ya kitoto, nataka mamangu ajue kama ninapata mtu sahihi kwenye maisha yangu.
Okay, lakini bwana tunaenda kiutaratibu, huwezi enda tu tayari yaani
Basi hata unipendi.
Kwa kumbe sikupendi, mimi nakupenda sana tena sana. Sasa sweetie. Unaonaje tukaenda kule mwisho?
Twende.
Twende kule kwa mahali na pana kuna hatari kweli.
Lakini utanibeba maana ninachoka.
Ah, nitakuinua tena. Tukifika na huko tutakuwa hatari zaidi.
Na
Twende na huku nao, usiogope pita kwanza.
Cheki hivi kwanza.
Hivi rada yangu.
Alafu tukirudi ndio tuende sawa.
Basi twende hivi. Sawa sawa.
Usiwache.
Oya, wa brother. Watu wenzetu mbona washangaa shangaa nini? Nini mbaya?
Bro, njoo hapa.
Oya.
Naona yule demu anasema na yule jamaa pale. Yule demu nikimuona roho yangu ina moto kishenzi yani.
Wa brother, nini sasa? Watu wamekuja maskani kama huku ndio watu wana enjoy, unasema sasa ndio nini sasa?
Sikiza basi.
Sisi ndio wana enjoy wenyewe.
Nilivyomuona yule demu. Nilivyomuona yule demu sasa niko off mood kabisa yani.
Nini sasa? Sasa tunaona wenzao wana enjoy ama vipi? Natamani wa kwako mwanangu. Niambie ukweli. Kwa sababu si ni demu wake yule. Na huku mwanangu, huku maskani kwa kuenjoy. Kila mtu yule ambaye ana mke wake anaweza kuenjoy. Sasa mbona unakuwa kama hivyo sasa, eti juu amekutoa mudi nini sasa?
Sio kutamani bro. Acha nikwambie tu kweli.
Ah, niambie na kusikiliza.
Kiukweli yule demu sijui kama unamfahamu.
Yule kwenye macho yangu yani kama ni mgeni mgeni.
Yule demu anaitwa Shanaia.
Eh.
Sasa miezi miwili iliyopita nyuma alikuwa demu wangu. Sasa yani kuna kitu kama sikukielewa hivi. Sijui alipatwa na nini. Aliongea vitu ambavyo hata sikufurahika kabisa yani. Sijui kilimkuta nini. Sababu alinitolea maneno machafu mpaka nikashangaa, nikamuuliza shida nini? Uliza hivyo. Hakunipatia jibu la kumridhisha kabisa. Ila leo nashangaa nampata yule jamaa pale. Na yule jamaa nakumbuka kuna siku nilikuwa nimekaa na yule demu mahali karibu na kwao.
Oh.
Alafu yule jamaa akapita. Akasalimia kabisa. Sasa ndio sijui kama alikuwa wako kwenye mahusiano tayari ama ndio sasa wanaanza basi.
Inawezekana kwa sababu vile ninavyoona mpaka amefika huku wale mahusiano yao yametoka mbali sana.
Ni ya kitambo. Sema hamna shida. Yule jamaa dawa yake niko nayo.
Dawa gani brother ambayo atakuletea heka heka tena? Ama tuka mvutano tena?
Tulia brother. Aha, brother tulia.
Sisi tumekuja kuenjoy brother, sijui ukete mambo mengine huko.
Vitu vidogo tu. Vitu vidogo vile. Unaona hii pete bro?
Naiona.
Hii pete kuna mzee fulani nilikutana naye njiani. Yule mzee kiukweli simjui. Sasa nilivyomuona sijui ni mchawi, sijui ni mganga, akanielezea matatizo yangu kuhusu yule demu. Ndo akanipatia hii pete. Sasa alivyonielekeza akasema kuwa itanisaidia matatizo yangu.
Kwa hiyo inakusaidia saidia kiaje yani?
Ndio sijajua sasa, nataka kujaribu na yule jamaa pia ameniunga.
Sasa utakujaribu kivipi na yule jamaa?
Wewe tulia bro, nitakuonyesha kwanza. Acha nijaribu nione kama ni ya kweli ama alikuwa ananidanganya.
Usiteseke mwanangu, mimi sitaki shida, nimekuja kuenjoy. Oya. Sitaki shida mwanangu.
So shida bro, yule demu kaniudhi juu.
Haya.
Pete. Nataka yule jamaa ageuke demu kama alivyo yule demu wangu.
Mbona sielewi? Kwani kimetokea nini?
Mimi mwenyewe pia nakushangaa.
Ah, wewe mwanamke mchawi. Wallahi wewe mwanamke mchawi. Ah,
Sasa wewe mimi na uchawi wapi na wapi? Unaoniita mimi mchawi?
mimi sielewi.
Uelewe nini? Wewe ndio mchawi wewe, mbona ungeuka hivyo?
Yaani mimi nilikuwa mchawi tayari sasa hivi.
Wewe tena unikome mwanaume mchawi wewe na familia yako, unikome na kwanza mimi wache na mimi kabisa kuanzia leo.
Ah, wewe mwanamke kuna roho mbaya. Yaani sasa ndio unanikana.
Sasa kana mtu maajabu ajabu kama hivyo mimi.
Oh.
So ugeuka geuka mimi sikuelewi.
Sasa mwenye maajabu ni wewe ama ni mimi?
Ni wewe kwa sababu ndo mpadhera. Nikitoka hapa mimi na wewe tusijuane. Yaani wewe imeisha hivyo.
Ah, wallahi mimi nimeisha kabisa, nimeisha. Ah, ndio nataka kunimaliza kabisa.
Mchawi mkubwa.
Wallahi mimi nimeisha. Ah, kwani shida nini? Wallahi mimi mashamba nimeisha mimi.
Mtoto mzuri kubaba. Oh, sister, samahani kidogo.
Tayari wameanza.
Dunia sasa bwana, wanaume pia nao wanavaa madera. Hapo wanawake wavae nini?